Jambo jambo Iyamba TV. Mimi ni Esperance, ninaishi Uvira, niko mama wa watoto na niko mpendelevu ama mtu ambaye anafuatilia sana Iyamba Letu ku WhatsApp. Kuna mtu mwingine mwenyewe anawezaka kunisukumia maaudio, sijawahi kujiabone ku YouTube, lakini na ule mtu anakuwaka active sana kunisukumia ashakufa kukikuwa actualite fulani ananisukumia kama audio. Na tunashukuru sana journaliste wa Iyamba Letu kwa maono mazuri, kwa analize zenye unafanyaka, kwa hata kuna yale unasemaka kama vile profesi, na kisha siku fulani tunaiona na ninashindwaka kuelewa kama unavisemaka kiufahamu, kiakili, kimungu, kinini, sielewaki. Kufatana na swali ambayo unatuuliza, raia watahusikaje kuleta usalama maeneo ambayo M23 aiza adui anavamia mingine. Ya kwanza ninaweza nikasema ni kuondoa unafiki. Unafiki unatuponza sana sisi raia, hasa ndugu zetu walioko Goma na ndugu zetu walioko Bukavu na maeneo pengine ambapo adui yuko tayari. Unafiki ulionekana, na unafiki ni ubaya sana, na mtu mnafiki ni mtu mubaya zaidi. Ndugu zetu walishabikia kwa midomo na roho zao hazitaki, na ile sio vizuri. Wakashindwa kuonesha uzalendo. Uzalendo tuko naambiliwa seme la patrie ou la mort, yaani mtu ambaye anapenda urizi ambao tumeachiwa, hatukuachiwa na baba zetu, ni urizi ambao Mungu alitupatia, na Mungu yeye peke akagawanya mipaka, akatuita Wakongomani na akatupa Kongo, na wengine akawapa Rwanda na wakaitwa Wanyarwanda, na Warundi wakaitwa Warundi wakapewa Burundi. Na Biblia yo peke nasema alaaniwe anayevuka mpaka wa jirani. Sasa Wakongomani, uzalendo haukuonekana ndani yetu. Baadhi ya wengi tukaonesha unafiki, na ule unafiki ulianzia kuikulu, ule unafiki ulianzia kwa mawaziri wetu, donc ilianzia kwa baministre, badepite na kushuka, na banakuambia samaki naozeaka mkichwa. Sisi ambao tunakomalia kusamaki tunaangaliaka kama samaki ngali ya mzuri ama ya mubaya, tunaangaliaka mkichwa. Wakongomani tupende nchi. Nchi ndo kitu kenye ukinyang'anywa hauwezi tena kwa uenda sema utaenda shtaki kuparke wanirudishie nchi yangu. Yaani mahali popote ambapo adui yuko, kila mkongomani mahali alipo avae uzalendo. Na tulishaona adui, wanasemaka rafiki unamjua wakati wa shida. Kwa kweli tunaregrete sana sisi watu wa Uvira, Fizi, Mwenga, hatuna wafanya siasa. Na ile kitu uko naimba sana na ni kweli tena amina. Tuko na wale ambao ni yaani tunaweza tukawapatia jina ingine, sio wafanya siasa, ila ni wale wafanya biashara au ni watu ambao wako najitajirisha kwa kura za raia, lakini hawatufanizie kitu. Na hii ilikuwa wakati raia tufungule macho. Banasemaka kosa sio kosa, kuirudilia njo kosa. Hii hali ambayo ilitufikia ya kuona wadepite ambao tulichagulaka, waministre wenye tuko nao, Sisi watu wa Uvira, Fizi, Mwenga, Nord Kivu wanasinzia, wanaikala kimya, watu wao wako wanateseka, wanakula vibaya, wanalala vibaya na wanajisikia amina kubakia tu wako wanasinzia mubiti vya kule Ikulu. Ni ole sana. Ilikuwa wakati ya kufungula macho, kupenda nchi, kujitokeza kuingia uzalendo. Mzalendo tu sio kuwa na army. Mimi hapa kwanza, mimi niko mzalendo sans arme. Wengi walikimbia na wengi walinishawishi nikimbie, baadhi ya ndugu zangu marafiki wako Burundi na wengine wako Kalemi. Mi nikataa, mi siwezi kukimbia, nikawaambia mi siko kizazi cha 2000. Kizazi cha 2000 kinaweza kukimbia. Najua vita ni nini. Kama ni vita, niliwahi kukimbia mi vita nikaenda Tanzania. Niliwahi kutonda murongo juu niingie chooni, nikakataa, siwezi tena kimbia. Kama ni kufa naitika, nitakufa tena nikufie mubudongo yetu. Niko Mkongomani, nizikwe Mkongo. Kama ni vita, sitakimbia, sitaenda Burundi na sitaenda Tanzania. Niko na CPGL, niko na pasiporo, ila nilikatala, siwezi enda. Na ile njo uzalendo, sio kuishia pale tu, ni kusapoti hata ndugu zetu wazalendo ambao tuko nao, kuku wako wanapita maduka zetu, unamsaidia hata paracetamol, unamsaidia hata 500 francs nauza sabuni. Kumbe yenyewe ninaweza nikasema ile mahali ambapo wale wa ndugu zetu wako, wale ambapo washadhibitiwa na wale wa bwana ambao wako wanaita wajomba, na mjomba wa mtu hawezi akampora. Waachane na distraction, wavae uzalendo. Wale ambao watakamata silaha washike silaha, na wale ambao watabakia na moyo wa uzalendo wa kupenda nchi na kusapoti wale ambao wako natetea nchi wafanye vile. Mzalendo sio kabila, mzalendo sio dini, mzalendo sio watu wa aina fulani. Kila Mkongomani anapaswa kuwa mzalendo, kupenda nchi yake, kutumikia nchi yake na kukuwa na susi ya nchi yake, ndio uzalendo. Na kuonesha ule mtu mubaya, hata kama hautamtusi, ajue kama kienye iko nafanya haukipendi. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Qui aime la paix prépare la guerre. Ningeambia ndugu zetu walioko Goma, ndugu zetu walioko Bukavu, vijana msimame, wa baba wa mama msimame. Munaweza mkalamuka hata siku moja, mnafanya tu manifestation moya yenyeko pacifique, hawataua watu wote na wataogopa, lakini munaikala kimya na ile kimya yenu inawaponza. Kumbe tungewaomba ndugu zetu, musilale, mwache kulalamika lalamika. Hata Mungu naye apendaki watu wazembe. Mungu alitumika na wakina Yoshua, Mungu alitumika na wakina Gideoni. Sio kama walikuwa wa ajabu, lakini walikuwa na ile uzalendo, na ndio maana walimpendeza Mungu. Mungu asaidiaki bafenea bandugu zetu baachane na distraction, baachane na mahypocrisie, bavae uzalendo na adui atakimbia. Ile njo nilikuwa napenda na mie nichangie kama vile mwananchi, kama vile mpendelevu wa kipindi hiki cha Iyamba Lyetú TV. Mungu awabariki na waendelee kuwaongezea maono kwa haya ambayo mko mnatuelimisha na kutuonesha gisi nchi iko natembea. Sie pamoya tupendaki tena takusikia mainfo, tunaanza kangoya Iyamba Lyetú juu ndo wanaongeaka habari mbichi tena zenye ukweli. Mubarikiwe na Mungu awaongezee maisha marefu.